Mafundi. Nimeshtuka, nimejua mmeondoka na hela yangu.
Wewe tena. Karibu.
Mambo.
Poa vipi?
Safi. Yule mwenzako yuko?
Ah, yule si wapo huko wanajiandaa jiandaa kidogo.
Ah, nijua kaondoka na hela yangu.
Ah, yule yupo. Alafu sasa wewe fundi naye bana. Yaani ujue wewe unakuwa mtu mzima alafu pia unakuwa kama mtoto. Yaani unataka kuniambia kweli wewe eti simu una kama unavyoniambia wewe simu una.
Simu natumia ya dada, naekaga laini.
Simu unatumiaje ya dada bwana? Wewe inabidi uwe na simu yako special. Yaani unakuwa na wateja wako. Sijui umenielewa? Eh? Unakuwa na vitu vyako kwa sababu leo unafanya kazi kwa dada yako. Kesho unaweza ukapata mtaji ukawa mwenyewe.
Mimi nitaweza kama vile dada, hata siwezi.
Eh? Wewe kupika hujui.
Najua sasa wateja sasa.
Sasa wateja unapata, na ndo kitu ambacho mimi nataka tuandae connection. Unielewe? Kwamba mimi nakuwa kama meneja. Umesoma? Nakuwa nasimamia, nafanya kazi site nyingi. Umenielewa? Alafu wewe ofisi yako inakuwa sio ya kukaa. Yaani wewe ofisi yako inatembea. Umenielewa maana ofisi ya kutembea? Sio kama dada yako pale eti ka sijui pale kibanda chake pale. Pale itafika hatua hapa kote watu watajenga, watamaliza. Basi kuna kuwa hamna kazi.
Kwao unakuwa una wateja wengi, mnaenda kujenga sehemu nyingi nyingi nyumba.
Eh! Yaani wewe mimi nakuchukulia toroli. Umenielewa? Unakuwa unapika, unaweka vyakula kwenye toroli, tunaondoka nacho. Tukifika site pale, uzia uzia mafundi, uzia uzia mafundi, kwisha kazi. Umeona? Na ndio maana mimi hata kwenye kula usionionage kama naongeza hela eti labda bahati mbaya, ile makusudi. Na zile hela wewe sio unazipeleka kule, zile zako. Wewe usimuona baada ya 2000 nimekupa 2500.
Hela yao nawapa.
Wewe ujiulize.
500 yangu nimefunga hii hapa, hata sijapeleka huko.
Ah, sasa hizo zinaitwa tips kizungu. Eh?
Kumbe.
Wewe kwani wewe una mahusiano? Yaani mahusiano fulani. Una. Safi, perfect. Hivyo ndo inavyotakiwa sasa. Umenielewa? Kipindi sasa mimi naanza sasa kukusimamia wewe kikazi. Huwezi jua tutafika wapi. Umeona eh? Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe fanya kazi na dada. Sema acha changamka changamka. Mimi na uwezo nikatoa line nikakupa hii.
Kweli? We.
Kama wewe unanyosha hivi mambo yako sawa? Mimi kwa nini nijivunge? Nakupa hii, nakupa kabisa na kuachia kwa sababu lazima tuwe na mawasiliano. Mimi nina mabosi kede wa kede. Na mimi sifanyi kazi hapa tu. Umenielewa? Nafanya kazi sehemu kibao.
Kwao utanitafutia kazi.
Umeona? Sio nakutafutia kazi. Yaani sisi tunajiajiri. Yaani wewe unakuwa unapika kwenye toroli site. Kwa tunakuwa tunatembea tu hivi na msosi, tunatembea tu hivi na msosi. Tukirudi mwisho.
Kwanza dada sasa hivi asijue, akijua atakasirika. Alafu mimi ndo nakaa kwake, akinifukuza.
Ah, hiyo mipango ya baadaye. Hiyo mipango ya baadaye tena. Yaani wewe cha msingi inabidi uchangamshe ubongo. Kwa sasa inakuwa mimi nachukua namba ya dada yako au?
Mimi nina laini. Kwa hiyo hapo mimi nitakupa nikiweka laini nitakuwa nakutumia meseji.
Mwanamke mzuri wewe, lakini mambo yako kukupata inakuwa kwa nadra kweli rafiki yangu.
Ndo mpaka nikija asubuhi kama hivi kazini nikileta chakula ndo hivyo.
Basi kesho ukija unione mapema. Yaani ile asubuhi ile unapoleta mapema unione. Unajua hapa panaisha sumu. Alafu mwenye nyumba anataka nikabidhi chumba huko.
Kweli? Kwa hiyo utakuwa unakaa humu ndani.
Mimi sina kwa kaumu. Unasoma? Kwa hata wewe unaweza ukapata hifadhi kwa sababu mimi kikaumu sina kwa kama mwenye mjengo. Umeniona hapo? Kwa hiyo tunakuwa tuna we Musa! Wao unawadai hapa.
Oa.
Musa bado hajanipa hela yangu.
Wale wengine akina Kevi kina nani?
Wote tayari, alibaki yeye tu peke yake.
Ah, kafika bwana dada huyu.
Vipi Zama?
Safi.
Kafika huyu.
Eh?
Mimi nimejua umeondoka, vyombo vyangu.
Sasa nitaondokaje bila kugea vyombo vyako? Sema sasa ni mambo yetu yale sasa hapa. Mambo yamekaa vibaya kama vipi kesho. Kesho bwana.
Jioni tena unasema kesho, mi dada hawezi hata kunielewa mwenzangu.
Kesho vipi bwana wewe?
Sasa wewe Zama.
Hela jioni, kesho tunataka tununue vitu asubuhi, vitu maharage tunabandika usiku, tunaenda kununua, tumeenda kuchukua mchele, tunaenda kupeleka hela.
Zama sikia.
Sasa dada nikimwambia mimi kesho atanielewaje? Hela imekaa mpaka saa hizi saa 12.
Zama, Zama, Zama. Mara ngapi tunananiwa? Eh? Mara
So, yani dada hatuelewa. Dada hawezi kuelewa.
dada gani tu?
Si dada yake huyu. Wewe unajua anafanya kazi mwenyewe.
Tena ananisema nikija huku nakaa kweli, afu nimekaa kama hivi, afu nirudi nimwambie hela kesho jamani.
Kwa unakuja muda mrefu?
Sisi nilikuwa nakusubiria mimi sijakukuta.
Acha masiala wewe umenaniwa. Alafu nakwambiaga chuoga namba yangu ya simu ili unaniwa unipigie.
Mimi sina simu.
Ya nini? Yaani hata ungekuwa nayo simu namba yake wewe ya nini? Wewe ushakula, lipa chakula basi.
Sasa usifanya biashara anaweza kanipigia simu hata kama hivi. Kafika hapa muda mrefu. Si angenipigia mimi ningekuja haraka.
Haitakiwi iwe hivyo bwana. Ya nini sasa? We lipa. Lipa kwanza basi.
Zama.
Ah, he. Mimi siwezi kuelewa hata kidogo, hata kidogo.
Alafu mwanangu wewe mbona unashadadia sana? Eh? Au wewe ndio unauza mzuri?
We eti wewe utaelewa.
Siwezi kueleweka kwa sababu nimekaa muda mrefu.
Sunao.
Hela amesema jioni. Jioni ndio hii nimefuata. Ukiniambia kesho unanichanganya. Mimi kule nitakatwa hela yangu, mimi nitarudi na miguu nyumbani.
Zama. Zama. Sikia. Sikia Zama. Ngoja nikwambie kitu kimoja sawa? Mimi siwezi sawa.
Hela yenyewe shilingi 5,000 tu, akikata hiyo 2,500.
Siwezi kukubali ufeli. Umesikia? Alafu mimi mtoto wa kiume.
Tena umekula wali samaki, bora hata ungekula wali nyama.
Eti wali samaki rafiki yangu, hela yote hiyo.
Je, lakini una matatizo gani mwanangu?
Ah, sasa mbona watu wote wamelipa kasoro wewe?
Sawa, mimi naongea na huyu.
Oa Josi.
Vipi?
Vipi?
Hivyo vipi?
Sasa unamuona huyu?
Kama kaa.
Wewe si umekula umemlipa? Huyu mchizi hataki kutoa hela.
Mimi sio kwamba sitaki kutoa hela. Mimi hapa nimemwambiaje jioni.
Ah.
Sasa jioni imefika hii bado sielewi, namwambia kesho. Eti huyu mshikaji ananikandamiza mimi.
Siwezi nitakatwa hela
Uelewi vipi wakati wewe unafanya?
Sema hata hivyo inabidi umpe kwa sababu huyu si vitu vyake anafuata
yangu mimi ya siku.
Joka, huyu mwenyewe mara kibao tunafanyaga hivi, au sio?
muda huu.
Na kesho mlipo. Lakini leo huyu kanikazia kwa sababu gani? Huyu ndo anashadadia, yani huyu ndo ananikazia mimi kwa sababu huyu bwana wewe Zama mara ngapi wewe unanigia chakula unachukua kesho hela?
Anashadadia.
Leo hatujauza sana wali samaki.
Hivi kala nini nani? Kala nini nani? Ah, alipe huyu, alipe bwana. We mpe lake bwana Musa.
Umeona? Joka, umesikia?
Dada hawezi kunielewa.
Huo utakuwa wizi, we mpe lake bwana.
Atanikata hela yangu mimi leo biashara haikuwa nzuri. Atanikata kwenye hela yangu mimi afu aseme wewe unipe mimi
Mpe lake yangu, sio tabia nzuri bwana.
Basi poa Zama.
kesho nauli mimi.
Poa, mimi nakupa hela yako.
Mpe lake mwanangu.
Poa, mimi nakupa hela yako. Sasa umesikia?
Au umesikia?
Alafu umesikia Zama?
Kwani kashakuja mshua?
Muda mwingine chukua namba yangu ili usitumie unani.
Mimi sina simu.
Namba ya nini? Yaani hata kama simu unayo.
Ah, mshua yeye yuko njiani anakuja.
Basi akija posho ya mchizi huyu itabidi ikatwe kwa sababu haiwezekani bwana, lazima
Mimi mwenyewe nimekosa kumgea huyo hela saa hizi kwa sababu gani?
Umesikia nani?
Namsubiria mshua aje ili nichukue hela. Sasa nyinyi mnakuja mnanikandamiza mimi ili ni force tu mazingira maji tu ni kwa yeye anamwambia
Ah, mshua mpaka saa 3 kasema. Mshua
eti
hadi saa 3.
mpaka saa 3.
saa huyu atakaa mpaka saa 3.
Huyu anaondoka sasa hivi, wewe mlipe hela yake. Umesikia hapa ukiondoka wewe akupi hela. Mtata huyu.
Zama bwana njoo basi.
Yaani kule watu
Mpe bwana lake bwana.
Njoo tuongee, basi
Mshua
washaosha vyombo vimebaki
njoo tuongee.
anakuja saa 3.
hivi tu.
Njoo tuongee, njoo tuongee Zama.
Tuongee nini wakati kinachotakiwa ni hela?
Ah, njoo nakupa hela yako. Njoo Zama, Zama njoo.
Oh, umesikia Jose? Miacha ninge hivi basi mshua saa 3 anaibuka hapa au vipi?
Yaani
Ah, mpaka saa 3.
Sema mpe hela yake huyu jamaa.
sasa wewe kama unayo kwenye simu nikutajie namba ya dada.
Wewe mshua kucheck kwenye simu au? Baridi, eh?
Kama unayo kwenye simu nikutumie namba ya dada.
Basi sikia hata namba dada yako poa nitumie.
Ah, yaani utume sasa hivi nikienda kule nimwambie
Na sasa hivi mimi sikufe, alafu Zama umesikia kwamba kitu moja kuna kitu nataka tuongee. Ndio maana nimekwambiaje wewe kama inawezekana.
Kitu gani cha kuongea Musa? Kitu yani vitu vya kumlipa unataka kitu gani uongee naye huyu?
Kuna kitu nilikuwa nataka
Huyu dada wa chakula, huyu anafanya biashara yake. Eh? Unachotakiwa kuongea naye ni wali mtamu, sawa mtamu, hela hii hapa. Wewe unataka umuite pembeni uongee naye nini?
nilikuwa nataka nimwambie kitu, au sio? Lakini sema kitu chenyewe kinataka mimi na yeye.
Kitu gani?
Sasa mimi nataka niongee na yeye. Mimi nataka niongee na yeye. Eti.
Umesikia zangu. Mimi ngoja mimi hiyo hela njoo nakupa mimi.
Sasa umpe wewe umekula wewe.
Wewe si tutakatana kwenye posho?